Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna vitu vingine au kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kwa sababu kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda, kuna possibility kubwa ukawacheleweshea hatima zao au wao wakachelewesha hatima yako. Mamake na Musa, kama angezidi kumficha Musa, kitu cha kwanza ambacho kingetokea, angehatarisha maisha ya Musa, kwa sababu ingefika kipindi wale askari wangesikia sauti ya mtoto nyumbani, wangemchukua mtoto na wangemuua. Kwa upendo wake ungekuwa ni chanzo cha mauti kwa mtoto. Kwa kuna wakati ukishagundua watu sio sahihi, let them go so that you can grow. Wakati wengine maturity ni kuachia watu waende. Kuna kamba zingine ukiendelea kuzing'ang'ania zinaendelea kukukaza mikono na zinaendelea kukuumiza, zinaendelea kukukata. Kupona kwako ni kuziachia zile kamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamake Musa ilifika sehemu, pamoja na kwamba anampenda Musa, lakini hawezi kumshikilia zaidi. Sasa nataka tuangalie hii mistari vizuri sana. Nisomee mstari wa 2 na wa 3.
Kutoka 2 mstari wa 2 na wa 3. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Bwana Yesu asifiwe. Alipoona hawezi tena, huyu mwanamke akatengeneza kisafina. Biblia zingine za Kiswahili zinasema kikapu, akamweka kwenye kikapu. Lakini Biblia nyingine zinasema akatengeneza kisafina cha majani, akakipaka lami na sifa. Sifa ilikuwa inafanya lami iwe ngumu zaidi, isiweze kupenyezesha maji. Akakipaka kile kisafina chini, alafu akamuingiza mtoto kwenye hicho kisafina. Biblia inasema akaenda na yule mtoto akamweka kwenye majani pembezoni mwa mto. Soma ukiangalia movie ya Musa, alimweka kwenye mto afu mtoto akaanza kuenda, si mnakumbuka eh? Lakini Biblia inasema akamweka pembezoni mwa majani, lakini hapo alipomweka ilikuwa ni juu ya mto. Lakini kwa nini alimweka pembezoni kwa majani? Ili majani yamzuie yule mtoto asipelekwe na maji. Kwa alipomweka mtoto pembezoni mwa mto, lengo lake yale majani yazuie ile safina isiende, kwa sababu mto ni maji yanayotembea. Kwa kitu cha kwanza mama alichokifanya, alichukua safina akaenda kuweka kwenye mto pembezoni. Nataka nikukumbushe, watoto wote wa kiume walipokuwa wanauawa, wanauliwa, walikuwa wanatupwa ndani ya mto. Ni mto huo huo, mto Nile, ambao ulikuwa unaua watoto. Lakini ni mto huo huo Musa katengenezewa safina. Ni mto huo huo uliokuwa unakula uhai wa watoto, lakini sasa hivi umebeba uhai wa mtoto. Sio kila situation inayomaliza mwenzako inaweza kukumaliza na wewe. Si kila biashara aliyoshindwa mwenzako na wewe itakushinda. Ndio maana ogopa sana kusikiliza sauti za walioshindwa, kwa sababu wanaweza kukusababishia na wewe kujiona ni mmoja kati ya watakaoshindwa. Nisomee mstari unaofuata. Kuna sehemu nataka tuelekee.
Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokiweka kwenye mto, yule mama akamwambia Umbu lake, manake dada yake na mtoto. Akamwambia, hakikisha unaangalia na chochote kitakachompata let me know. Kuna uwezekano askari wakaja kwenye ule mto wakamchukua wakamtupa kwenye maji. Hakikisha unaangalia ila unanijulisha, ili nijue ninalia kwa msiba au nini kitakachotokea. Hakuna kipindi kilikuwa kigumu kama cha mamake na Musa. Unamweka mtoto kwenye maji na nchi nzima wanatafutwa, alafu hapo ambapo ameenda kuwekwa ni karibu kabisa na hekalu la mfalme. Kwa hiyo kama ni karibu na hekalu, manake pia askari wanatembea lile eneo na wanalinda. Kwa hiyo asilimia za Musa kuwa hai zilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo mama wakati anamweka kwenye kikapu alikuwa anajua kwamba hapa ninaenda kumpoteza mwanangu. Lakini dadake na Musa, hakikisha unafuatilia ili unipe taarifa nini kitakachotokea. Nataka nikuulize swali. Kwa nini walichagua kwenda kumweka kwenye mto, kwenye maji? Na kwa nini wasingeenda kumweka kwenye kisima pamoja na kwamba kuna maji? Waliamua kumweka kwenye mto. Mto au maji yanapresenti Roho Mtakatifu. Manake kitu mama alichokuwa anafanya, alikuwa anaenda kumkabidhi mtoto kwa Roho Mtakatifu kwenye maji, na sio Roho Mtakatifu tu, ila ni mto, manake maji yanayotembea. Alimkabidhi kwa Roho Mtakatifu, lakini alihakikisha sehemu anayomkabidhi ni active. Uwepo wa Mungu uko active, maji hayajasimama, ila maji yanafanyaje? Yanatembea. Kukaa sehemu ambapo maji yamesimama, maji yanaweza yakawepo, lakini maji yakiwa yamesimama, maji hayaleti matokeo. Yesu akasema popote mtakapokusanyika wawili watatu, niko pamoja na nyinyi, si ndio? Lakini mbona kuna sehemu watu wanakusanyika na Yesu kweli yupo, lakini nothing is happening? Maanake hizo sehemu maji yapo, lakini haya maji sio maji yanayotembea. Na kama maji hayatembei, maanake hayawezi kuathiri chochote kwenye lile eneo. Maji yanapotembea, manake yatafagia mapepo, yatafagia magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maji yanayo. Kwa alipoenda kumweka pale, manake akamwacha, akamweka mtoto kuangalia, alimweka chini ya usimamizi wa Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize, mstari unaofuata ndio mstari ambao unanishangaza sana. Soma Lewis.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika maji, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Nisikilize, haikuwa ni formula kwamba kipindi kile wafalme na watoto wao wanaoga mtoni. Kumbuka tunamzungumzia mfalme. Kwenda kuoga mtoni, it was for fun. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilikuwa sio tukio la kila siku na sio tukio la kila wakati. Alikuwa anaweza kwenda kuoga mtoni mara moja labda kwa mwezi. Lakini jiulize, kama Musa angewekwa pale mtoni leo na yule binti angeshuka wiki ijayo, nini kingetokea? Lakini Biblia inasema alipowekwa mtoto kwenye maji, mstari huo wa 5 anasema basi binti akashuka. Binti alipata mawazo ya kwenda kuoga, na sio tu kuoga, ni lazima aende kuoga mtoni. Ukiangalia hivyo unagundua kabisa kilichompelekea binti Kwa wakati ule aende kuoga mtoni, kulikuwa kuna nguvu ya Mungu ina control situation. Kwa sababu huyo mtoto anafuatilia, unafikiri angekaa mpaka usiku? Ile siku ingepita tu mtoto angerudi nyumbani, si ndio? Lakini hali ya mtoto ingekuwaje kwenye kisafina na kwenye maji? Alipowekwa kwenye mto, ghafla binti wa mfalme mawazo yakaanza kumjia. Natamani kuoga, lakini sitamani kwenda kuoga bafuni, nataka niende kuoga mtoni. Maji yakamwattract mtoto wa mfalme, kwa sababu kwenye maji kuna mtoto wa mfalme mwingine anasubiria. Nisikilize, hakuna jambo muhimu kwenye maisha kama ukakutana na mtu na kukutana kwenu ikawa ilikuwa ni divine appointment. Mtoto wa mfalme ameacha vyote kwa wakati ambao Musa yuko kwenye maji, ndio kipindi ambayo yeye mtoto wa mfalme anatakiwa kuja mtoni. Mungu akupe mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na angalia, sehemu ya makutano ni sehemu yenye maji. Wanakutana kwenye mto unaotembea. Manake meeting yao wanakutana kwenye uwepo wa Mungu, na huo uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu ambao uko active. Ona Biblia inavyosema. Na kipindi hicho hakuna sauti iliyotokea, hakuna maono, vitu vinatokea. Lakini vitu vyote ambavyo vinatokea vimepangwa, yani vitu vinafuata script. Ukisoma haya unaweza kuelewa kuna watu wanakuja kanisani, wanakuja kusali, lakini kuna watu hawaji kusali, wamekuja kukutana na wewe. Kuna watu unaweza kukuta kuna mtu amebeba majibu yako afu kakaa pembeni yako. Hata wewe hujui, yani wewe unacheza tu pambio. Unaserebuka. Wakati unaomba Mungu nisaidie, niletee destiny helpers, anakuja anakaa pembeni yako. Akaa pembeni yako unamwambia, we hapa nimemwekea rafiki yangu kiti. Inabidi ukae kwa nyuma hapo. Alafu unajua destiny helpers are those people who are very matured. They can't force. Watu wanaoletwaga na Mungu kwa wakati, usipo detect, easy to lose them. Ona kinachotokea. Biblia inasema hivi, basi binti Farao akashuka oge mtoni na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kisafina katika majani. Nataka tuangalie hizi sentence vizuri sana. Biblia inasema basi binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Mtoto alikuwa wapi? Kando ya nini? Vijakazi, binti kaingia kwenye maji anaoga, vijakazi wanatembea kando ya mto, lakini vijakazi hawamuoni mtoto. Alafu Biblia inasema hivi, naye akakiona kile kisafina katika majani. Manake nini? Pamoja na kwamba yeye alikuwa na vijakazi, lakini vijakazi wote walipigwa upofu. Kwa sababu destiny ya mtoto ilikuwa connected na mtoto wa mfalme. Wafalme wanagunduana kwa wafalme. Mfalme hagunduliwi na kijakazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wako kwenye lile eneo, lakini hawamuoni Musa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki kijakazi amuone Musa. Kijakazi ana oda ya kumuua Musa popote ambapo anamuona. Amchukue amtupe kwenye mto, na mto uko pale na Musa yuko pale. Kwa hiyo kitu Mungu alichokifanya, akawafunga macho vijakazi wote. Wanapita katikati ya kando kando ya mto na hawaoni. Ndio maana kwenye maisha ukiona kuna watu hawa detect, ukiona kuna watu hawaoni potential iliyoko ndani yako, usiumie, hao ni vijakazi.
Maishani mwangu sijawahi kuhangaika na watu. I never search for people. Nimeshajiwekea alichokiweka Mungu ndani yangu, anayetakiwa kuona hiyo potential ataiona, ambao hatakiwi kuiona hatafanyaje? Sihangaiki kumfungua kijakazi macho, ataniua. Ndio maana kuna watu unajitahidi sana uwe nao karibu, na ukiangalia unafikiri wanaweza kukusaidia, lakini utakuja kugundua pamoja na kutumia nguvu nyingi, lakini hakuna anayeona potential iliyoko ndani yako. Na usipokuwa makini, unaweza ukafikiri labda shetani amewapiga upofu. No, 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 no. Manake hawana majibu ya maisha yako. Na ukiforce ujiatachi na hawa watu, kumbuka mto Naili hauko pembeni na wewe. Biblia inasema wanapita kando kando ya mto na hawaoni. Lakini binti yuko kwenye maji anaoga, akaona kile kisafina. Respect sana kwenye maisha watu ambao wanaweza kuona potential ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hebu angalia vijakazi, Biblia haituambii walikuwa wangapi, na mtoto wa mfalme alikuwa mmoja, lakini ni mmoja pekee aliyeweza kuona kati ya wengi. Heshimu sana mtu mmoja anayeweza kuona potential iliyoko ndani yako alafu akaihifadhi. Hawa watu ni mmoja kati ya wengi. Once you lose them, inawezekana wanakuja kwa baada ya miaka mingi sana. Biblia inasema naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Kwa hiyo kijakazi aliona baada ya kuonyeshwa. Kama kuna changamoto ambayo tunayo kama kanisa ni kuweza kuwajua watoto wa mfalme ni kina nani. Na usipokuwa makini kwenye maisha, unaweza ukazungukwa na vijakazi. Nakumbuka, sisemi tu kila mtu awe na watu wenye hela. Destiny helper wa kwako anaweza hela akawa na sauti. Aliyemtoa Yusufu gerezani hakuwa mfalme, ila alikuwa mfanyakazi wa mfalme. Alienda akatamka, akarecommend kwa habari ya Yusufu aliyoko gerezani mbele za mfalme. Kwa Yusufu yule ndo alikuwa mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachotakiwa huyo mtu aliyekuja kwenye, ndio maana kwamba ukiona mtu anakuja kwenye maisha yako, kitu cha kwanza, mtu anaanza kuwa karibu nawe, kitu cha kwanza anza kujiuliza, kwa nini huyu mtu anakuja kwenye maisha yangu? Ukiona mtu anakuja kwenye, anza kujiuliza kwa nini huyu mtu anakuja kwenye maisha yangu. Anza kuomba, kwa nini huyu mtu anakuwa karibu? Nimweke wapi? Nje patakatifu ama patakatifu pa patakatifu? Wapi huyu mtu anastahili kukaa? Na huyu mtu amebeba nini ambacho Mungu kamfanya aje kwenye maisha yangu? Nisomee mstari unaofuata leo.
Kutoka 2:6. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Waebrania, wanawake wa Waebrania walikuwa wanazaa sana na kwa haraka sana kuliko wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sifa hiyo ilikuwa inawadisqualify wanawake wa wapi? Wa Misri. Kwa hiyo wanawake wa Misri ilitakiwa wawe na chuki na wanawake wa Kiebrania, kwa sababu imewafanya wao waonekanike weak. Kwa kitu cha kwanza ambacho tulikitegemea, huyu mtoto wa mfalme akimuona yule mtoto hasira impande, kwa sababu ndiyo oda ya babake. Lakini ukiangalia Biblia inasema alipomfunua yule mtoto, yule mtoto alipokuwa analia, yule binti akaona huruma ndani yake. Unaanza kuona kuna kitu ambacho Mungu anakifanya ndani ya moyo wa mtoto wa mfalme kwa ajili ya manufaa ya Musa. Alipomuona, badala ya kukasirika, Biblia inasema akamuonea huruma na akadetect kwamba huyu ni mtoto wa Kiebrania.
Alichotakiwa kufanya, alitakiwa achukue amtupe kwenye nini? Kwenye maji. Watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, Mungu huwa anasema na mioyo yao. Ndio maana usikubali kupakaziwa ubaya juu ya mtu kama huyo mtu hajawahi kukufanyia wewe ubaya. Mtu anaweza akawa mbaya kwa rafiki yako. Aliye mbaya kwa rafiki yako sio lazima awe mbaya kwako. Usikubali kupokea ubaya kwa Bluetooth. Unajua kuna watu wanaambiwa juu ya mtu, una conclude, unamuona namna ambavyo hafai kwa kusikia tu, lakini anawezekana asifae kwa mwingine, ila Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Usifikiri huyu mwanamke alikuwa na huruma na watoto wote wa Kiebrania, alikuwa ni kwa ajili ya Musa. Na baada tu ya kumuona Musa, nini kikatokea? Mstari unaofuata.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, "Je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu?"
Recommendation. Yule mtoto, kumbuka maagizo aliyopewa na mamake, nenda unipe ripoti. Lakini ona, alipoona tu yule mwanamke kamfunua afu kaingiwa na huruma, akaenda kutoa ripoti. Kwa hiyo kwamba nikutafutie mtu atakayeweza. Alijiongeza, hakufuata yale masharti. Alitakiwa akiona tu yule mwanamke kamshika, jinsi alivyopewa oda, akimbie aende akamwambie mama yake. Kafika kwenye mikono ya mtoto wa nani? Wa mfalme. Lakini alipoona vile akajiongeza, akamfuata mtoto wa mfalme akamwambia, nikutafutie mtu ambaye anaweza akamnyonyesha huyu mtoto. Lazima uwe na marafiki ambao kidogo akili yao ni kubwa. I'm telling you, kwenye maisha lazima uwe na marafiki ambao wanaweza kufanyaje? Kujiongeza. Ukimwambia A asiishie kwenye A, au anaweza kusogea B, C na D. Hao ndo marafiki ambao tunawahitaji. Rafiki akiulizwa hivi, anajua unatafuta kazi, anajua ni wewe ni mhasibu, anaulizwa na rafiki yake, hivi rafiki yako ni mhasibu, hivi anaweza kafanya shirika kubwa kama na subiri kwanza nikamuulize kama anaweza au hawezi. Huyu binti akachomoka, akamfuata binti wa mfalme, akatengeneza connection. Sasa nisikilize, Mungu alikuwa hataki tu kudili na Musa. Mungu alikuwa anataka kudili na uchumi wa familia pia ya Musa. Mungu anapokuita especially kwenye utumishi, kuna namna Mungu huwa anatengeneza mazingira ya wewe kusurvive bila shida. Alipomwambia vile, yule mama akaona ni jambo jema sana. Akasema nitafutie mtu atakayemnyonyesha, alafu nitakuwa ninamlipa. Kwa hiyo kuna fedha zinatoka kwenye hekalu zinaenda kwenye nyumba ya kina Musa. Musa ananyonyeshwa, ananyonyesha na analipwa. Na huyu mamake Musa anamnyonyesha mtoto wake na anafanyaje? Analipwa. Kwa kuna fedha zimetoka kwenye hekalu zinakuja kutunza familia ya Musa. Manake nini? God is concerned also na financial status ya familia anayoishi mtumishi wake. Kwa Mungu hayuko tu interested na wewe kumtumikia au kufanya. Mungu is also interested with your financial status. Lakini vitu vyote vinatokea, hakuna sauti ya Mungu sehemu, wala hakuna vision yoyote ambayo imetokea. Nisomee mstari unaofuata.
Binti Farao akamwambia, "Haya, nenda." Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Hena mstari wa 9.
Binti Farao akamwambia, "Mchukue huyu mtoto ukaninyonyeshee, nami nitakulipa mshahara wako." Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha.
Hivi umewahi kuelewa tabasamu la mamake na Musa? Mtoto aliyekuwa anajua anaenda kumuua. Mimi najua hapo mamake Musa akasema, hivi kwa nini nisingelifanya mwezi wa kwanza? Kuna kamshahara cha miezi 3 sijakapata kwa sababu nilimficha. Mtoto wangu ninamnyonyesha alafu ninalipwa. Sasa nisikilize. Ule mto ambao Musa aliwekwa ulikuwa ni mto Nile. Safina ya Musa wakati mtoto ilibebwa na mto Nile, ilikuwa juu ya mto Nile. Kwa hiyo yale maji yalikuwa yana taarifa sana za Musa, yanamjua Musa akiwa na miezi 3. Baada ya Musa kuchukuliwa na mtoto wa mfalme na kurudishwa kukaa hekaluni, mtoto wa mfalme akampa jina. Jina la Musa alipewa na mtoto wa mfalme, na jina akaitwa Musa, maana yake drawn from water, aliyechukuliwa kutoka kwenye maji. Kwa asili ya Musa ni kwenye nini? Kwenye maji. Na maji yalisha mu experience kwa sababu yalibeba safina yake akiwa mtoto wa miezi 3. Ndio maana Musa anapoingia kwa Farao, baadaye anatoka, alafu Mungu anamwagiza akawatoe watu kule kwenye ile nchi ya Misri. Wakati anatoka na wana wa Israeli, alipofika mbele ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli walipokuwa wanalia kwamba Musa, tunafuatwa, tunataka kuuawa, Mungu akamwambia Musa, waambie wanangu waendelee. Tutaendeleaje mbele wakati mbele kuna nini? Kuna bahari. Nisikilize, Mungu alichokuwa anazungumza na Musa, alikuwa anamwambia Musa, bahari hii ya Sham inapata maji kutoka River Nile. Mto wa Nile ndio unaoleta kwenye hii bahari ya Sham maji. Kwa hiyo manake haya maji kama yanatoka kwenye River Nile, River Nile inakutambua, ilishawahi kukubeba. Kwa hiyo mto Nile una taarifa zako, ulishawahi kukubeba ukiwa na miezi 3, hujielewi kabisa kabla hujakutana na mimi. Kwa hiyo haya maji yanakufahamu vizuri. Ndio maana ninakwambia Musa, ninachokitaka kutoka kwako, ninataka uwe waambie wana wa Israeli na wewe endeleeni mbele. Ninataka mpite juu ya haya maji, kwa sababu haya maji kwako yanajua ulishawahi kuwa juu yake. Kwa msiogope, msiombe, kanyaga maji na enda mbele. Utakachoshangaa Musa, hautazama. Musa anamwambia haiwezekani. Ninawezaje kupita juu ya bahari? Mungu akaona, sasa kwa sababu ninayemuelewesha ukubwa wa miujiza ninaotaka kufanya, ye imani yake ni ndogo sana. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Nisikilize, una nini mkononi? It was a second option. It was not original miracle. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Manake kilichoko ndani yako imani siioni. Ninarudi sasa, kwa sababu Musa unataka tutembee mwilini, ngoja nikuulize, una nini ambacho unacho mkononi? Alimuulizaje una nini mkononi wakati alikuwa anamuona nacho? Manake alikuwa anamwambia Musa, nataka niende kwa level yako wewe unayoitaka. Musa akasema nina fimbo. Akamwambia nyosha. Aliponyosha, bahari ikapewa oda ya kufunuka. Lakini bahari haikutakiwa kufunuka, bahari ilitakiwa kumbeba. Ndio maana alipokuja Yesu ilibidi awafundishe kwamba mimi nilichotembea kwenye maji, huu muujiza ulitakiwa huo umeshatokea. Kwenye Agano la Kale nina nabii wangu alitakiwa apite juu ya maji, hakupita. Sasa nataka kuwafundisha kwamba kuna uwezekano wa kupita. Ndio maana Petro akaikamata mapema akamwambia, mzee, na mimi nataka. Kama Musa alichemka hakuweza kupita juu ya maji hata bila boti, mimi ninataka, hata kama sina imani, ngoja nije. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Manake kuna wakati Mungu anakuambia njoo, alafu yale mazingira uliopo yanakuambia haiwezekani. Inategemea unataka Mungu atembee na wewe kwa namna gani. Mungu anakuambia hii ni kampuni ambayo itakufanikisha kwenye maisha, anza. Alafu akilini mwako unamkumbusha rafiki yako, au akilini mwako unaangalia ukubwa wa mtaji unaotakiwa ili uanze ile kampuni, unasema hapana, Siwezi kuanza hata kufungua, siwezi kufanya hata registration kwanza. Mungu anasema okay, una nini mkononi? Anaanza kukupa other option. Option ya pili ina minimize your miracle. Maji yalikuwa na taarifa, yalishawahi kumbeba before. Ngoja nikwambie, chochote ambacho Mungu anakuambia fanya, hicho kitu kina taarifa zako za kurespond pindi unapoamua kuamini na kutii kitu ambacho Mungu anakuagiza. Ukiona Mungu anakuambia nenda sehemu fulani, ameshaandaa mazingira ya hilo eneo kuweza kukupokea. Kuna siku moja, kuna mtu mkubwa sana kanitafuta sana na kaelezewa habari zangu, na mimi naona aliyemwelezea kanikuza, mimi siko hivyo. He was very excited. Kaja kuja hapa ulinzi, unatembea unazunguka hivi, mtu yuko hapo ofisini anasubiria. Napewa taarifa, namwangalia gari zinazunguka hapo ulinzi huu. Nikasema Mungu wangu, leo naenda kuongea nini na huyu mtu? Nikaingia ndani, nimeingia ofisini, nimekaa, kafungua mlango, kaja anapiga magoti, mtumishi wa Mungu. Leo ninasema nini mimi? Ameingia ndani, amekaa tu kwenye kiti. Roho Mtakatifu akaanza. It takes 1 or 3 minutes. Nikamweleza vitu ambavyo navisikia kabla hajaniambia. Akaniambia, mtumishi, sijawahi kukutana na hichi kitu in my entire life. Nikamwambia subiri. Maana Roho Mtakatifu aliniambia subiri kwanza. Wakati wa kuomba usinyanyuke, wewe tulia hivyo hivyo, wala usiseme tuombe. Wewe mwambie tulia hivyo hivyo na wewe tulia hivyo hivyo, afu acha uone nitakachokifanya. Kwa kaongea harakati sasa, mtumishi wa Mungu, sijawahi kuona kitu kama hicho. Nikamwambia tulia, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Naonekana jasiri lakini ndani nafuata tu order. Nikamwambia tulia kimya. Nguvu za Mungu zikashuka, zikamhit pa, akaanguka pale chini. Mungu akamfungua, akamaliza. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, kitu cha kwanza ambacho nakifanya ninakuingiza kwenye grupu la wenzangu. Nikasema Kitu kimoja ambacho nilijifunza, sikuwahi kufikiria kwamba ninaweza nikawa na jibu la mtu kama yule. Lakini Mungu alipokuwa anamleta, Mungu alijua swali lake wapi linajibu. Kazi yangu ilitakiwa ni kuamini tu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavileta kwenye maisha yako na ameandaa mifumo yote ya kuweza kukusaidia. Alafu anazungumza na wewe. Akizungumza na wewe anakuangalia. Ukisita anakuja na other option, ila muujiza unapungua. Ukisita anakuja na other option, muujiza unazidi kufanyaje? Kupungua. Utaona mpaka Musa anachukuliwa kwenda hekaluni, mamake Musa hajasikia sauti ya Mungu, mtoto wa mfalme hajasikia sauti ya Mungu, wala Musa hajasikia sauti ya Mungu, ila Mungu anatengeneza mazingira. Ndio maana kuwa makini sana unaposikia msukumo wa ndani usiokuwa kawaida juu ya kufanya jambo, usitafute kwanza sauti. Wakati mwingine huo msukumo ndo sauti ya Mungu inayosema na wewe kwenye maisha yako.